To my channel. And also press this bell icon.
Imemalizika, nipo na mtaalamu Dossa Traore.
Dakika 5.
Mnyama Simba ameshinda magoli 2-1. Mbona pressure Dossa? Shida nini?
Siko vizuri.
Kuna tatizo?
Siko vizuri.
Eh?
Siko vizuri.
Ama unataka kumzungumzia mnyama?
Hapana, siko vizuri. Mnyama amefanya ya kwake na tumejua anayofanya. Yes.
Sawa, tuzungumzie zilikuwa ni dakika 90 za namna gani uwanjani?
Dakika 90 ngumu, dakika 90 za kiushindani, dakika 90 bingwa kabisa, dakika 90 ambazo kila timu ilitamani kupata alama tatu, lakini kuna utofauti kati ya kuwa bora na kuwa mzuri. Simba ni bora na Pamba ni timu nzuri. Kwa hiyo hii ndio imepelekea leo Simba kupata alama tatu muhimu kuelekea ubingwa wa msimu huu wa 25-26. Binafsi nimewapongeza Simba, wamecheza kimkakati, wamecheza kwa malengo, lakini kubwa zaidi wamepata alama tatu ambao ndio imekuwa story kubwa leo mjini.
Sawa, pengine Pamba leo hii ugumu ulikuwa wapi haswa? Ni kuingia kwa kuhitaji alama tatu, kwa sababu wengi wamezania anaweza akatokea ambayo alitokea Mwanza kule. Mechi unakumbuka Mwanza iliisha sare ya bao 1-1.
Pamba amehitaji alama tatu kwa sababu mtoto anapozaliwa ili akue lazima apitie procedure. Procedure ya kwanza ni kupata alama moja, na yes amefanikiwa mchezo uliopita akiamini kwamba mchezo unaokuja nitapata alama tatu. Ndio leo amekwenda kutoa mechi ngumu, mechi dume, mechi ya kimkakati zaidi, lakini vile vile naendelea kusema kuna ubora na uzuri. Simba ni bora, Pamba ni nzuri, na hiko ndio kitu ambacho kimepelekea leo utofauti wa Pamba na Simba, na hili itaendelea kusema ubingwa wa msimu huu, ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu upo kwenye mikono ya Simba. Yes.
Ubingwa wa ligi kuu Unamaanisha nini pengine kuongea?
Msimu huu upo kwenye mikono ya Simba. Maana yangu, ili Yanga awe bingwa ni lazima Simba apoteze. Ili Yanga awe bingwa ni lazima amwombe mabaya Simba, kwa sababu pressure anayoitoa, ubora anaoonyesha ni dhahiri shairi kwamba na yeye pia amedhamiria kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo kuna namna kama mimi mshabiki wa Yanga kuwaombea mabaya Simba Sports Club ili waendelee kupoteza ama wapoteze, ili na sisi tuondokane na pressure, kwa sababu ukiwa na pressure unaweza ukaja ukasumbuka hata na mtu ambaye sio bora. Mfano tumeona kwa Dodoma Jiji, ile ilikuwa ni pressure tu, lakini kuna haja ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuombea angalau Simba wapoteze ili sisi tuwe na wabingwa wa kiulaini msimu huu.
Libasse Gueye mtaalamu kweli kweli, kwenye dakika ngumu chache kweli kweli, wanasema bao la Kideoni anakokota na weka kamba. Mwamba.
Libasse nishamzungumza sana, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa vitu vingi, anaweza akakuofa kama winga, anaweza akakuofa kama namba 10, lakini vile vile pia anaweza akakuofa kwenye eneo la ufungaji. Na hicho ndicho leo amekwenda kutuonyesha kwenye dakika ngumu, kwenye mechi muhimu. Libasse Gueye ametumia ubora wake, uzoefu wake, ujuzi wake kwenda kuiamua mechi, mechi ambayo ilikuwa
Mechi ya leo.
yes, ni mechi ambayo ingelikuwa tamati ya ubingwa msimu huu, lakini yeye akasema hapana, wacha tupambane mpaka dakika ya mwisho. Amekwenda kufunga goli zuri, goli bora, goli ambalo limekwenda kurejesha matumaini ya Simba Sports kugombania ubingwa msimu huu.
Dossa, ule ugumu wa mechi wapinzani kuingia bado unaonekana?
Ubingwa
Ule ushindani wa timu kuingia kuikamia Simba unaonekana? Yaani ule ugumu ambao watu wanasema unaonekana baadhi ya timu kuzikamia Simba. Wewe umeuona bado zinaendelea?
Kila timu ina focus yake, kila timu ina malengo yake. Sitaki kusema kwamba mechi za Simba ni ngumu kuliko mechi nyingine, ila nawaheshimu sana Pamba kwa namna walivyocheza, na waheshimu wapinzani sana namna wanavyokuja kucheza na Simba, wanakuja kutoa homework, wamekuja kutoa maswali magumu ambayo pengine Simba akikaa kwenye vijiwe vyake anaweza akajielezea ni namna gani mimi nicheze zaidi ili nipate matokeo. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye hoja hiyo unaweza ukaleta ukakasi, lakini ila mimi naamini mechi za Simba zina ugumu, lakini pia naamini wapinzani wanaocheza na Simba wanaamini wanaweza kupata matokeo dhidi ya Simba, na ndio maana mechi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo yote kwa yote nimewapongeza Pamba kwa mechi nzuri, mechi yenye ushindani, mechi yenye nguvu, na mwisho wa siku ni mechi ambayo imekwenda kutoa mwanga wa bingwa msimu huu.
Kabla hujaondoka, Elie Mpanzu Kibisawala hii leo anafungua akaunti ya mabao, anaendeleza kuishi. Juzi unakumbuka mechi ya Dodoma alifunga kabla ya mechi ya leo, ameweka tena kamba. Performance yake inaendelea kuonekana.
Unataka kusemaje? Ni
Umzungumzie tu Elie Mpanzu Kibisawala.
kwenye football kuna kitu kinaitwa consistency. Yes, ukiwa na consistency bora Ndio unaonekana wewe mchezaji bora. Kwa hiyo licha ya kuwa Mpanzu ana changamoto nyingi, lakini bado naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia Simba, ni mchezaji ambaye kama ikitokea Simba anakuwa bingwa basi mchango wake napo utaonekana. Leo amefunga na mechi iliyopita alifunga, lakini bado naona mbeleni pia atafunga tena, na bado naona mbeleni pia atakuwa ni mchango mkubwa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wana kazi moja tu ya kumwamini, ya kumvumilia na ya kumpa sapoti kuelekea mechi zilizobaki za ligi kuu msimu huu.
Bana Dossa, kuna namna ambavyo watu wanazungumza Tanja Kasari. Leo hili bao ambalo wamefungwa leo kwako unamlaumu bao ambalo wamefunga Pamba Jiji.
Bao ambao amefungwa Tanja Kasari ni uzembe wa magoli ni uzembe wa mabeki wake. Goli ambalo namba kubwa sana ya Simba ilikuwa ndani ya 18. Huwezi ukasubiri msaada wa golikipa ikiwa kuna wachezaji zaidi ya watano wamemruhusu mchezaji mmoja kuwapindua. Nimemwona Rushine Rock pale kapinduliwa, mchezaji karitani kwenye utulivu akascore goli zuri kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikamlaumu Kanja Kasari. Naamini kwenye football kuna makosa na makosa waliofanya mabeki wa Simba ndio amepelekea leo kumharibia clean sheet goalkeeper wa Simba Sports Club.
Watu wanamlaumu Pacome Zouzoua kwamba mchango wake umepungua.
Kesho tutakuja kumzungumza Pacome Zouzoua.
Kidogo kidogo tu neno moja Pacome Zouzoua. Ni kweli anastahili kupewa lawama?
Kesho tutakuja kumzungumza Pacome Zouzoua.
Neno moja tu Dossa.
Kesho tutakuja kumzungumza Pacome Zouzoua.
Ni kama unakwepa kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Siwezi kukwepa, naangalia muda kwa sababu unajua sisi tunakuja na lift mjini.
Sahihi.
Kwa hiyo na mwenye lift kashawasha gari anapiga honi.
Hata tajiri yupo unamuona pale.
Ndio maana nikasema swala la Pacome kesho.
Kidogo sekunde tu Pacome, kwamba watu wanamtupia lawama.
Yes.
Ni kweli anastahili kutupiwa lawama kwamba ameshuka? Neno moja tu.
Tuna wachezaji wengi tunapaswa kuwaacha.
Yanga.
Yes, tuna wachezaji wengi tunapaswa kuachana nao msimu huu. Mimi nikiangalia sometimes naweza nawaza hata jina la Pacome pia natamani kulihusisha kwenye wachezaji ambao natamani waachwe. Lakini kwa kuwa muda bado upo.
Wewe.
Kesho inshallah Singano nitafute nitakuja kumzungumza.
Nataka uniambie tu kwamba anapaswa tu kuondoka kwa sababu lawama ana mchango kwenye timu. Ni kweli umeishuhudia pia mechi ya jana. Ni kweli mchango wake umepungua?
Jana amekosa magoli. Jana amekosa magoli. Singano, acha kunigombanisha na familia yangu.
Yanga bingwa.
Yes, matumaini makubwa, anaongoza ligi, tuna nafasi ya kuwa bingwa msimu huu.
Yes. Alama mbili juu mnyama na ni kama ana focus kubwa kweli kweli.
Hatima nayo Simba. Hatima nayo Simba.
Ulitegemea Mashujaa labda Julio kuangusha Yanga, lakini wanasema mdomo uliponza kichwa.
Swala la Julio naombeni tuje tulizungumze kesho kwa sababu nina detail maalum kuhusiana na Julio na timu nyingine.
Ndugu yako.
Kwa hiyo kesho Mungu akitupa uhai tutakuja kumzungumza Julio.
Na mnyama, yani kama umekutana na moto wa jahannama. Huwezi kukutana.
Wanaleta mjadala wanasema kwamba baadhi ya wachezaji wao wa kigeni ni kama performance zimeshuka hivi. Nimeona jana Pacome Zouzoua mara baada ya mpira kuisha watu.
Washazeeka. We unauliza hilo swali, sikawaulize wenyewe. Washazeeka. Sasa hivi kilichobana tu ni kuwakamata wale watu wao, kuwaongopea juu ya uwanja, waendelee kumpa anayoendelea kuiba katibu, basi aendelee kuwa madarakani, basi ndio lakini wangepatikana kama yule nani yule angekuwa hai yule mzee Akilimali akakutana na mzee Magoma, wangembinua asubuhi kwa upe, wasingekubali. Si wao wako kwenye laptop, wanaongopewa hichi hapa kwenye laptop. Wamekuja